Kuwa na mtoto cha pombe, mlevi, malaya inaumiza sana wazazi, kwa sababu wazazi tunatamani kuwa na watoto wanaokupa sifa. Ukipita mahali watu wananyosha kidole, yule mtoto mtulivu baba yake ndio huyu. Watu wanasema asante kwa kulea, asante umewatunza watoto vizuri, kichwa linavimba, watoto wamekufa sifa. Lakini unapita wanasema yule mtoto mwizi, huyu ndio baba yake. Ni kama wanasema anaiba ili huyu ale, huyu ndio baba yake huyu. Yule mtoto malaya yule ambaye kukataa hajui. Vijana wakisema naku anamalizia penda, ndio huyo wazazi wake hawapo. Hebu niambie hatari ya kuishi na mtu aliyegoma kubadilika, amekataa kubadilika. Lakini kwa nini watu hawabadiliki? Nikuhusie leo, halafu semina ya wote tutaendelea tena. Amen. Mmeniambia kesho ni semina gani? Asubuhi watumishi, ila jioni watu wote. Kwa hiyo leo naanza hili somo, halafu nitalimalizia jioni, kesho jioni. Mnasema jioni, magharibi. Kesho magharibi ndio nitamalizia hii somo. Leo nataka nilianzishe kwa sababu kesho tutakuwa na nyundo za watumishi. Wapigwe nyundo wakae sawa, kwa sababu usifikiri wote ni wazee wa kanisa. Wengine ni wazeesha kanisa, sio wazee wa kanisa, ni wazeesha. Yaani kanisa linaishi linazeeka. Hujawahi kuona makanisa unafika unaona kanisa yani kamekaa mkao wa kizamani wakati tunaishi kisasa. Sitaki kusema mambo mengine, sio tukakorofishana. Amen. Sio vizuri. Na ndio naanza. Usiye kakufukuza kesho. Ndio. Kuna vitu vingine hata ukiangalia tu unaona hapa pana wazee au pana wazeesha kanisa. Katika ulimwengu huu, ulimwengu wa kuweka tarazo, alafu mmekaa kwenye simenti miaka hii. Sio sawa. Amen. Hebu mwangalie jirani yako alivyopendeza, alafu angalia alivyoweka miguu, ameweka wapi.